Msindo, mechi imetamatika dhidi ya JKT Tanzania, ushindi wa goli 2-1, michezo 12, mnakuwa nafasi ya kwanza mkiwa na alama 28. 28. Kipi ambacho kinachagiza ushindi huu na kipi ambacho mnakihitaji kwenye msimu huu?
Kwanza sisi kama timu, kila mchezaji ana morali ya kupambana kutokana na tulishapoteza mchezo hapa nyumbani na ile imefanya tupate kama somo na kutufumbua. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anapambana kwa hali na mali kwa kila mchezo ili tuweze kupata matokeo, na tunatamani msimu na sisi tuweze kuchukua ubingwa.
Kitizamia nyinyi mmecheza michezo 12 mpaka sasa, mpo nafasi ya juu. Yanga, Simba bado hawajacheza michezo hiyo ambayo nyinyi mmecheza. Kuna nadhani nini ambacho kinatakiwa ili nyinyi muendelee kuwa pale juu nyakati zote, hata kama Simba, hata kama Yanga akicheza?
Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunachofocus nacho ni kushinda kila mechi ambayo tupo nayo mbele yetu. Hatuangalie wenzetu wanafanya nini, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, wanaweza wakapoteza, wanaweza kasare, vyovyote vinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tuna focus tushinde kila mchezo uliopo mbele yetu.
Miongoni mwa magoli ambayo huenda Azam FC imeshangilia kwa hisia ni goli la leo la mwisho alilofunga Idi Nado. Nini ambacho hasa kilifanya kabisa Azam washangilie, timu kwa ujumla wawe na morali ile ambao wameionyesha pale uwanjani?
Tulishangilia kwa nguvu kutokana na wapinzani wetu leo walikuwa wagumu, wamekuja kwa kukaba sana, walikuwa wanatembea na baadhi ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tumepata space ndogo tumeweza kuitumia na tumeweza kupata goli, ndio maana tulikuwa na furaha.
Kitu pekee ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo wachezaji mmehamasishana katika kusaka ushindi huu. Hamasa imetoka wapi na inachagiza nini?
Kwanza mimi naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90. Kwa hiyo tuliporudishiwa goli hatukukata tamaa, tulikuwa tunamizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tusikate tamaa mpaka tunaposikia filimbi ya mwisho wa mwamuzi ndio tunajua kwa mchezo umeisha.
Miongoni mwa mechi ngumu ambazo mnazo aidha Januari mwanzoni ama Disemba hii mwishoni ni dhidi ya Simba. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Azam kuelekea mchezo huu mgumu ambao utangamua ni nani ambaye anaweza kuwa wa kwanza, wa pili ama wa tatu?
Kitu ninachoomba mashabiki wetu ni kuwa wasichoke kutusapoti, wazidi kutusapoti, kwa maana sisi tupo kwa ajili yao na tunapambana kwa ajili yao. Tunaahidi tutapambana, tunaweza tukapata ushindi dhidi ya Simba Sports.
Pascal Msindo mpaka pilipili kama wanavyokuita, tumekuona msimu uliopita, tunakuona msimu huu, ubora ni ule ule. Kipi ambacho unacho ama kipi cha ziada ama kipi cha kipekee unacho tukuone Pascal Msindo katika ubora ule ule?
Kwanza ni Mungu ambaye ananisaidia na ananiepusha na baadhi ya majeraha. Cha pili ni kupambana na kusikiliza maelekezo ya mwalimu, ndio anasaidia mpaka tunaendelea na ubora ule ule.
Ni nani ambaye katika NBC Premier League ukikutana naye unasema hapa upande wangu kazi ninayo?
Kwa sasa bado sijakutana na changamoto kubwa sana.
Maxi Mpia Nzengeli ushakutana naye pale kwa Mkapa mnakufa 3-2.
Ile mechi sikuwepo, sikubahatika kucheza ile mechi. Kwa hiyo bado sijajua ubora wake. Nikikuta kwa kumwangalia ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ana skills na ni mchezaji mzuri. Lakini kwa kumface mimi naye bado hatujakutana uwanjani.
Shukrani.
Shukrani pia.